Karibu mtazamaji wa Kiswahili TV kwa mara nyingine tena, na hapa tunapata wasaa mzuri wa kupata taarifa mbalimbali na update zinazoendelea, lakini kwa muda huu tayari mechi imemalizika kati ya kikosi cha Young Africans pamoja na CR Belouizdad kutoka Uarabuni, na mchezo huu umemalizika kwa mabao 4-0. Yanga wameibuka kidedea kwa ushindi mnono ambao tayari Yanga magoli yake manne ambayo yamefungwa na Mudathir Yahya, na hii ilikuwa ni dakika ya 43, lakini pia dakika ya 46 Aziz Ki akaweza kuongeza bao la pili, na dakika ya 48 Kennedy Musonda akawa amechomeka tena bao lingine, na Joseph Guede dakika ya 84 akawa amekamilisha list ya mabao manne ambayo klabu ya Yanga imeweza kuwafunga CR Belouizdad, na tayari Yanga imetinga robo finali. Hatujui itakutana na timu gani, lakini pia bado wanaisubiri Al Ahly, na wametuma salamu kwa Al Ahly kuambia bwana, mnaona tulichokifanya kwa CR Belouizdad, basi hata kwa upande wenu tuna uhakika tunaweza tukakifanya. Huu ni mchezo ambao pia mimi nimeutazama. Ni mchezo ambao ulikuwa unaonesha matumaini makubwa sana kwa Yanga kuanzia kipindi cha kwanza, lakini pia mpaka kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho kimeonesha matumaini kwa wachezaji wote wa Yanga, kimeonesha matumaini mashabiki wa Yanga, kwa sababu hata wakati mechi inaanza tayari tuliona Yanga walikuwa na position nyingi zaidi za kufunga mabao, walikuwa wamemiliki mpira kwa asilimia nyingi sana, asilimia za kutosha. Yanga walikuwa wamemiliki kuanzia dakika ya kwanza almost kama dakika 30 Yanga walikuwa na umiliki mzuri wa mechi hii, lakini tunaona tayari haina namna CR Belouizdad kuachia Yanga kuweza kufuzu hatua ya robo fainali na kupokea kichapo cha mabao 4. Lakini nikimnukuu Ally Kamwe wa kabla na zimepita kama siku 4, Ally Kamwe alisema kuna nafasi kubwa ya Yanga Sports Club kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa endapo tutashinda mchezo ujao dhidi ya CR Belouizdad. Hakuna namna nyingine ya kufanya hivyo, ni lazima mchezo huo tu tupate alama tatu hizo. Kwenye kundi letu kila timu inaonyesha kuwa ina uwezo wa kufuzu kwa lugha rahisi, kila mtu ni mbabe. Kwa lugha rahisi, Ally Kamwe ambaye pia ni meneja wa habari wa mawasiliano katika kikosi cha Young Africans aliona kabisa kwamba timu hizi zote mbili ni kubwa na ni nzito, zinavyokutana basi unakuwa ni mpira wa maana, lakini tayari CR Belouizdad wamepoteza wapinzani hawa, na walitua katika ardhi tukufu ya Tanzania kwa ajili ya pambano la hili la CAF Champions League katika hatua ya makundi, na wameweza kupoteza katika viwanja vya Benjamin Mkapa pale kwa Lupaso. So mchezo huu ambao pia ulikuwa unapigwa hapa Tanzania, wameutazama wengi, wameushuhudia wengi. CR Belouizdad tayari wamepoteza, na unadhani Yanga wanajihakikishia kufika fainali ya klabu bingwa Afrika, CAF Champions League? Comment yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV. Tumepata kidogo kuhusiana na update hizi ambazo zinahusiana na mchezo huu ambao umepigwa leo pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya kikosi cha Young Africans pamoja na CR Belouizdad, lakini pia CR Belouizdad kupoteza mchezo huu kwa mabao 4-0. Mabao hayo yamefungwa na wachezaji mbalimbali kutoka Yanga. Pia mwanzoni hapo nimekwisha kukutajia nadhani Mudathiri, Aziz Ki, Musonda, Guede pia amechomeka bao la 4 na kuihakikishia Yanga kwamba bado Yanga ni kisiki. Mimi naitwa Simon na hii ni Kiswahili TV. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.